Boti hiyo ya kisasa iendayo kwa kasi iliyopewa jina la Kilimanjaro 4 imewasili na kuteremshwa katika bandari ya Zanzibar ikitokea Australia. Akizungumza na waandishi wa habari, meneja mkuu wa kampuni hiyo ya Azam Marine Bwana Hussein Said amesema kampuni yao imepania kuhakikisha inaleta usafiri wa uhakika na huduma muhimu kwa wananchi wa Zanzibar ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakiteseka na usafiri huo wa baharini.
Sisi ndani ya damu yetu hii biashara ya maji iko ndani ya damu yetu. Kwa hiyo huku ndo ambako tumejikita zaidi. Huko kwengine tukienda itakuwa tunaanza. Kwa hiyo kwanza hayo tuache. Tutakapofika huko tutawaambia kwamba sasa tushajipanga, tunaenda na upande wa pili.
Na baadhi ya waandishi wa habari ambao walipata fursa kutembezwa katika meli hiyo muda wa dakika 15 hadi eneo la kisiwa cha Pungume katika eneo hilo la Zanzibar wameelezea hali ya sasa Zanzibar kuwepo kwa usafiri huo hakika inaleta faraja kubwa kwa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Tuomba tu watu meli waitunze, kwa sababu sisi bwana sio watunzaji, tunaweza tukaingia mle tukachafua tukaharibu. Kwa hivyo kipya kinyemi ingawa kidonda. Kwa hivyo meli nzuri na imetengenezwa uzuri sana na mwendo wake vile vile mzuri, lakini ungezidi kidogo ikawa dakika 60 tu, saa moja zile 10 zikatolewa, basi tungefurahi sana.
Ujio wa meli hiyo unaifanya kampuni hiyo inayomilikiwa na mfanyabiashara Said Bakhresa kufikisha idadi ya meli 7, na meli hiyo mpya endayo kwa kasi ina uwezo wa kuchukua abiria 700 na itatumia mwendo wa dakika 70 kati ya bandari ya Zanzibar na ile ya Dar es Salaam. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.